Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kushiriki tukio hili muhimu na kubwa katika historia ya nchi yetu la uzinduzi wa mradi wa minara ya kurushia matangazo ya televisheni kwa masafa ya ardhini, yani digital terrestrial television. Mradi huu utaongeza wigo na kuwawezesha Watanzania wengi zaidi kupata habari, matukio na burudani za ndani na nje ya nchi kwa ubora na kiwango cha kimataifa. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Azam Group kwa uwekezaji huu mkubwa mlioufanya kwenye sekta ya habari. Aidha, Mheshimiwa Rais, naomba kwa unyenyekevu mkubwa nikushukuru sana wewe kwa kukubali kuja kufanya uzinduzi wa tukio hili muhimu kwa maendeleo ya sekta ya habari hapa nchini. Najua una majukumu mengi. Uamuzi wako wa kutupa sisi wanahabari muda huu ni waungwana na wakizalendo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na karibu sana. Mheshimiwa Rais, mradi huu ambao umegharimu karibia shilingi bilioni 50 za Kitanzania utasaidia kuongeza wigo wa wananchi kufikiwa na matangazo ya televisheni na hivyo kuwawezesha kupata taarifa muhimu kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini ikiwemo utekelezaji wa sera, programu na miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali. Mheshimiwa Rais, sekta ya habari hapa nchini ni kati ya sekta ambazo zinakuwa kwa kasi, hasa baada ya hatua kadhaa ulizoagiza zichukuliwe toka uingie madarakani miaka miwili iliyopita. Hatua hizo zimeifanya sekta ya habari nchini itulie na hivyo kuongeza mchango wa sekta katika kuimarisha nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Hatua kadhaa ambazo tulichukua kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, ya kwanza ulituagiza tuanze mchakato wa kupitia sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 ambayo imekuwa miaka mingi, karibia miaka 20 iliyopita, ili iweze kuendana na wakati na hasa ikizingatiwa kuwa kumekuwa na mabadiliko makubwa ya teknolojia ya habari na utangazaji hapa nchini kwa sasa. Tunatarajia zoezi la mapitio ya sera hii litafanyika kwa haraka ili sekta hii ya utangazaji iendelee kukua kwa kuzingatia misingi ya sera. Tuko katika hatua za mwisho za mapitio na tutafuata mchakato kuirekebisha sera hii. Mheshimiwa Rais, ulituagiza kufanya marekebisho ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Ninao furaha kukutaarifu kwamba sheria hii imeshafika bungeni na inawezekana kwa ratiba ya bunge mwezi ujao mapema sheria hii itajadiliwa na kupitishwa, na tumekubaliana na wanahabari maeneo mengi sana ya marekebisho. Mheshimiwa Rais, ulituagiza pia kufanya mapitio ya kanuni mbalimbali hasa zile za utangazaji ili zizingatie mazingira ya sasa. Mheshimiwa Rais, tumepitia kanuni kadhaa ikiwemo kanuni za utangazaji na kupunguza tozo zilizokuwa zinalipwa na watoa huduma hasa za mitandao ya maudhui mbalimbali hapa nchini, yani online media services for news and current affairs. Kwa mfano, tumebadilisha kutoka shilingi 100,000 ilikuwa inalipwa zamani mpaka kwenda 50,000, lakini pia tulikuwa na ada ya shilingi milioni 1 kwa mwaka, tumeipunguza mpaka imeenda shilingi 500,000. Kwenye eneo hili upande wa utangazaji tumefanya marekebisho ya kanuni maeneo kadhaa ikiwemo kuondoa gharama za masafa kwa mtandao wa DTT ambao umeuzindua leo kwa channel za free to air. Gharama zilipungua kutoka dola za Kimarekani 1,000 mpaka kwenda bure upande huu wa free to air channels. Kwa channel za kulipia tulipunguza kutoka dola 1,000 hadi kufikia shilingi 276,000 kwa wilayani, kwa maana ya mikoani, lakini pia kwa mijini imetoka dola 1,000 mpaka shilingi za Kitanzania 1,100,000. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kupitia kanuni hizi mara kwa mara kila inapoonekana hitaji hilo lipo. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza tufanye mabadiliko ya mtazamo na utendaji katika taasisi zetu zinazosimamia sekta ya habari na utangazaji. Maelekezo yako yalikuwa thabiti, ulisema tuondoke kwenye kudhibiti peke yake, badala yake tuwe walezi na wawezeshaji wa tasnia ya habari. Mheshimiwa Rais, wanahabari ni mashahidi. Katika kipindi cha maelekezo yako toka uyatoe, wanahabari kidogo wanatabasamu. Zamani Tido alikuwa akiitwa TCRA, anaanza kujitafuta kwanza, naenda kuchapwa viboko. Lakini leo anaweza kuitwa akanywa kahawa, wakashauriana, wakarudi na mambo yakaendelea. Mheshimiwa Rais, tunatekeleza maelekezo yako. Na katika kipindi chako hakuna kesi mahakamani. Tunaitana, tunashauriana kama walezi, hakuna kufinyana finyana. Tunakwenda vizuri Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sekta ya habari nchini ni kati ya sekta zilizoathirika sana kutokana na janga la Corona, COVID-19 na vita ya Urusi na Ukraine, hasa upatikanaji wa malighafi zinazotumika kwenye uchapaji wa magazeti na upatikanaji wa vipuri kwa upande wa utangazaji. Hali kidogo imeenda tete. Baadhi ya vipuri leo ukiagiza unaweza ukavipata baada ya mwaka mmoja kwa sababu ya hali hiyo ya vita, lakini pia na janga la COVID. Madhara haya yamekuwa makubwa, na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tuliunda kamati ndogo kufanya mapitio ya hali ya uchumi wa vyombo vya habari na hali ya masilahi ya wanahabari ili kuishauri serikali na wanahabari kwa ujumla hatua stahiki za kuchukua. Na Mheshimiwa Rais, bahati nzuri kamati tuliyoiunda inaongozwa na mjomba wangu Tido Mhando, mtendaji mkuu wa Azam Media. Nilimteua Tido kuongoza kamati hii pamoja na sababu zingine, tulizingatia uzoefu wake wa miaka mingi kwenye sekta ya habari, uzoefu wake wa ndani na nje ya nchi, lakini kubwa nadhani ukiacha TBC, Azam Media ndio chombo cha habari nchini ambacho hatujasikia kelele za wafanyakazi kutolipwa kwa wakati. Mheshimiwa Rais, najua ziko kelele nyingi zimekufikia kutoka vyombo baadhi ya wanahabari ambao wanakaa miezi mpaka 8 9 hawajalipwa. Azam Group wameonyesha mfano wa kuigwa sana. Tunawashukuru sana kwa kazi hii nzuri mnayofanya, na ndio maana tukaona tumkabidhi mjomba Tido afanye hii kazi, atuletee mapendekezo. Mheshimiwa Rais, leo hii wakati unazindua mradi huu wa minara ya kurushia matangazo ya televisheni kwa masafa ya ardhini, napenda nitoe taarifa kwamba sekta ya habari imeendelea kukua na pia vyombo vya habari vimeongezeka sana. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, Tanzania kuna ongezeko la vituo vya kurusha matangazo ya redio ambapo vimeongezeka kutoka vituo 210 mwaka 2022 hadi kufika vituo 218 mwezi Aprili mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 2.3. Vituo vya kurusha matangazo ya runinga ya televisheni vimeongezeka kutoka vituo 56 mwaka jana hadi kufikia vituo 68 mwezi Aprili mwaka huu, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 16. Kwa upande wa kebo televisheni zipo 57 na upande wa televisheni mtandao ziko 413. Aidha, magazeti yameongezeka kutoka 284 na kufikia magazeti 321 yakiwemo yale uliotuagiza tuyafungulie. Mheshimiwa Rais, serikali yako kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeendelea kuweka mazingira rafiki ya matumizi ya teknolojia za utangazaji ili kuhakikisha sekta hii inakuwa na mchango mkubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa miaka ya hivi karibuni Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika matumizi ya teknolojia mpya ikiwemo matumizi ya teknolojia katika masuala ya utangazaji. Na Mheshimiwa Rais, umepitishwa, umeona. Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki, pia kwa nchi kadhaa za kusini mwa jangwa la Sahara, kuhama kutoka teknolojia ya urushaji wa matangazo kwa njia ya analogia kwenda mfumo wa kurusha matangazo kwa njia ya digitali. Kama ilivyoelezwa awali, teknolojia inayotumika katika mradi wa minara hii kwa mara nyingine inaifanya Tanzania kuwa kinara tena katika ukanda wa Afrika Mashariki kuwa na teknolojia ya 5G broadcast, ambapo minara hii ina uwezo wa kutuma maudhui ya televisheni kwa kutumia mawimbi ya 5G na kupokelewa na vifaa kama smartphones na tablets bila ya kutumia laini za simu au SIM cards na pia kuona matangazo ya televisheni bila kutumia kifurushi cha internet, yani data. Hii ni hatua kubwa kwa nchi yetu, na Azam wametuwezesha Tanzania kuwa kinara tena kwenye ukanda wetu. Serikali yako imeendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na ubunifu katika matumizi ya teknolojia, na hivyo si tu kumpunguzia mwananchi mzigo wa gharama za matumizi ya data kwa ajili ya kupata matangazo ya televisheni, lakini Mheshimiwa Rais pia kuongeza wigo wa haki na uhuru wa mwananchi kupata taarifa ambazo kimsingi zinamwezesha kufanya maamuzi sahihi ya masuala mbalimbali yanayohusu maisha yake na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, nimalizie, ili kukabiliana na maudhui yasiyo na ubora na yenye madhara hasi kwa jamii yetu, wizara yangu imeendelea kuhakikisha inahimiza uzalishaji wa maudhui ya ndani. Na ili maudhui haya yawe na soko, tumetunga kanuni, Mheshimiwa Rais, inayovitaka vyombo vya utangazaji kutumia 80% ya kazi za sanaa za ndani ya nchi na 20% peke yake ndio kazi za nje, na Azam wanalitekeleza takwa hili la kanuni kwa kiwango kikubwa. Kwa upande wa maudhui ya kawaida ya ndani, kanuni inataka 60% yawe maudhui ya ndani, 40% yawe maudhui ya nje, na Azam wanatekeleza kwa 100%. Tunawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, wako wazalishaji binafsi wa maudhui, wazalishaji wanaojitegemea. Kanuni inataka vyombo vyote vya utangazaji vinunue walau 10%. Kwanza panatengeneza ajira, lakini pia panawatia moyo, na Azam Group wanalifanya hili kwa kiwango kikubwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.